Kabisa mpenzi mtazamaji, saa 3:30 unapokea utamu kutoka Youth Green Society. Hiyo ambayo umetoka kuona hapo hivyo ni Waste Symposium ambayo itakuwa ikihappen kesho Tuesday 29th April 2025 at Nairobi City County Charter Hall kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9. Hii ni landmark event ambayo inaleta waste management innovators pamoja, inaleta policy makers pamoja, inaleta sustainability and waste champions pamoja. Watu ambao wameweza kuregister through link wataparticipate pale hivyo, watakuwa wanaungana pamoja hapo kesho. Hii shughuli umeweza kuandaliwa na Youth Green Society na Onset niko na CEO, jina lake ni Dennis Kimani. Tupate kuongelea kuhusu hii shughuli yote, na tukimalizia tuguze mawili matatu ambayo yako ndani ya gazeti. Lakini kwanza kabisa, mtazamaji, bila kupoteza wakati wowote, ningetaka Deno uwasalimie. Deno si mgeni hapa hivi uwasalimie. Kwako every day inakuwaga World Environment Day, wachapie pia kuhusu shughuli ya kesho.
Yes. Thank you, Mariam. Asante sana kwa kunishikilia sana. I appreciate a lot. Kwa majina mi naitwa Kimani Mithamo ama ukitaka Deno. I am the CEO Youth Green Society, the fastest growing society in Kenya. Inakuza mazingira kama venye umesema. Every day is World Environmental Day. Kwa sababu kila siku we pollute the environment, you buy biscuits, you buy wrapped meat in newspapers. So kila siku we pollute the environment. We take care of the environment daily. Yes.
Kila siku tuna pollute environment, kila siku tunatumia gazeti, tunataka kudispose hizi wrappers, tunataka kudispose plastic, tunataka kufanya hizi vitu zote. We are going to address waste symposium, circular economy, whereby tunaacha kuona waste ikiwa waste, tunaona do.
Yes.
Why hii approach? Why the waste symposium?
Before I begin, I want to say that we have lost the planet Earth best friend, that is the Pope. So rest in peace, Pope. Tutamkumbuka. Umeuliza vizuri kwa sababu ya circular economy. As we talk saizi kuna hii kitu tunaitaga Paris Agreement. Mostly unajua mahali Dandora iko. Mombasa ukienda there is a landfill, Kiambu kuna landfill. But to achieve the national determined contributions of Paris Agreement, tulisema twende circular economy, not linear. Linear is a way that ukisha pollute, ukisha kula kuku yako, wewe utaweka kwa nyumba yako uko na one dustbin, trash bag. Ukinunua yogurt, ukinunua nini hapo.
Hapo hapo.
So what you do ni wewe Mariam unaweka uchafu yako kwa curbside. Curbside ni mahali unawekaga uchafu, ndio mtu wa waste anakujia. So hiyo ndio tunaita linear kwa sababu okay, umeweka vitu zote hapo. We don't know if they will go for material recovery, but most of the time hakunaga material recovery. Hizi vitu zinaendaga direct to Dandora. Na that's why unaona kuna shida nyingi ya Dandora, hata Kanjo na Kenya Power wako na mvutano because of this Dandora. But to talk about circular economy, this is a world class model that everybody is going to use and supposed to be using from the house. Circular means it is a closed loop. It's going back to the household. Ukitumia gazeti kwa nyumba, lazima iende kwa sako, irudi kwa nyumba, at least uitumie for some time.
Irudi kwa nyumba.
This is a way of increasing the lifetime of waste instead of directly taking it to the landfill. Yes.
So tomorrow will be a whole day filled with all these activities.
Yes.
Kuna, I know juu nitakuwa MC, kuna booths za vijana wenye ni innovators huko nje. Tumesema waste management innovators watakuwa.
Yes.
Let's address the program of the day, vile day itakuwa kutoka asubuhi hadi jioni.
Okay. Everybody is welcomed. So tutakuwa na booth. In the morning tutakuwa na ni discussion to question and answer. Ndio tuweze kupata. Unajua waste ni ya mavijana na wamama sana. So we want to get the problems zenye wanaendea. Tusikuwe unajua saizi tunasema ni participatory. Hatuwezi kuja kukwambia uko na shida na hatujui shida yako ni gani. Unaweza kuwa na shida ingine, ni sisi tunakuleta ingine. So it's a time for waste pickers to present themselves. Kwanza watuambie what is the problem and what solutions they have. Again, I will have a panelist discussion. This question and answer will be answered by Panelists. These are experts from NEMA, county, experts wenye wako self in the waste management. Kama kuna a very good guy mwenye anaitwa Gwatai. Gwatai ako hapo LinkedIn, is always talking about extended producer responsibility. He's also talking about the NDC and the Sustainable Development Goals. Why we want NEMA to be part? Kwa sababu Ojwang, watu wengi waja understand. Kuna hii kitu inaitwa extended producer responsibility.
Extended producer responsibility.
Producer responsibility. Na hapo ndio watu wa waste collection wanapotea. Why? Because every company that produces any amount of waste, it must pay for it. Hata kama ni ile pellets za nini, za fresh ama Coca-Cola.
Na Coca-Cola. Oh.
Ukibuy ile Coca-Cola, kuna hiyo chupa fresh iko na hiyo karatasi. That company that produced that should pay for that paper. Kwa sababu are they the same people who collect it? No, it is the waste pickers. We can give an instance of kitu kama diapers and the sanitary towels. These things are so unhygienic, but these are the legacy waste that you'll find in the landfill. Legacy waste ni zenye unapata sana because diapers, kama hapa tu KM kuna wazazi wangapi? And you know siku hizi children are being wanafungwa diapers hata tano per day. Imagine 1 million in an area kama KM. Those are 5 million diapers every day. And these companies do not have any way to reduce that diapers from the landfill. So from there, we'll have a pitch deck. A pitch sasa ni mahali you as an innovator in green business, this is waste management, what have you come up with? Mark you, Mariam, it is not enough and it does not create any money for waste collection. Ati mimi nitoe uchafu kwa nyumba yako nipeleke Dandora. Imagine kama mimi nimetoka Kariobangi, na watu wa Kariobangi nawasalimia sana as we continue morning. Watu wa Kariobangi, Mariam, I am a waste collector. Utalipwa 100 kwa mwezi. Na imagine you go to collect hiyo 100 and you'll find a very sick granny in the house. Hajakula. Sasa utashangaa ni 100 utamuitisha, ni waste utacollect, ni kuacha utamwachia. And there are even instances, even kesho hiyo story utasikia. Mahali mtu alienda kuitisha pesa kwa nyumba, akapata mtu hana chochote. Unajua alimwagia hiyo takataka hapo kwa mlango, akaiacha hapo. Huyu na yeye mwenye hana chochote, instead ya be compassionate, alienda kwa mrogi, akaroga ule jamaa.
Mwenye alimwagia takataka.
Sasa ule jamaa ananuka tako kila mahali.
Wala haijui alirogwa.
Alisharogwa. You can see where waste is taking us. And I want to give the people of Kenya an instance. Hata na hii Kenya Power. Mariam, hatutaongea vitu zenye hatuelewi, tunaongea vitu zenye tunaelewa.
Vitu zenye tunapitia.
Yes. A lot of people walidhani hii vita ya Kenya Power na Sakaja ati ni vita ya deni. Wacha nikuulize Mariam, uko na deni yangu 1000, niko na deni yako 1100. Deni hapo ni pesa ngapi?
Hakuna deni.
Deni ni kama hakuna, si ni 100 deni?
Hakuna deni. Hey.
Sasa ni 100 itafanya uniletee takataka kwangu?
Umwage hapo hivyo raw waste. Juu ya
Si unaona? So what I want to tell Kenyans, hii vita ya Sakaja na Kenya Power, it is not about ati pending bills, because they can always cut down the pending bills. Na otherwise wangeenda kwa ofisi waseme si nakudai na mimi nakudai, hii pesa tujue vile tutalipa. The main agenda that is making Kenya Power and Sakaja to fight, it is the Dandora dump site. Let me tell you a story. Uhuru Kenyatta alikuwa amekuja na waste to energy plant. This waste to energy plant was supposed to be done in Dandora. Kubadilisha ile waste ikuwe to energy. And Uhuru gave this tender to Kenya Power. Why? It is common sense, because these are the we are going to add the energy to the grid, electricity grid. So Kenya Power ndio anafaa kuwa na hii tender. Sakaja, picking up from winning the election in 2022, he has diverted the company that is going to do this waste to energy from KenGen to a Chinese. Sijui hao watu wanatakia nini na nini na hao wa Chinese. So hiyo ndio mvutano hii.
Iko.
It is not about pending bills.
Haya, tukome hapo hivyo kwa mvutano. We were addressing the tomorrow's program from asubuhi up to saa 9 vile kutakuwa, and we've made it clear that we will have a forum where waste Management innovators watakuwa na booths mahali wanaonyeshana vitu za venye wao hufanya. That is after Q&A and panel discussion. What else can people expect from the Waste Symposium 2025?
We are expecting a roadmap. Kama kwa maana nimeleta hii kitu ya Sakaja na KenGen. I want to put it clear to people. It is not only those people who are fighting for the 10 billion tender are not the people who get sick, Mariam. The waste collectors, the waste pickers, hawa watu wamegonjeka. So we anticipated that tomorrow will come with a roadmap that we can give to the government. Tuambie tafadhali, hii waste, you're not the collectors. The collectors ndio wanagonjeka. Let us do this. Kama we are coming up with collection days, we want to collect plastic on a different day with organics, so that wewe kwako Mariam ukiwa kwa nyumba, you won't mix this waste to be trash. You'll separate waste, organics. Hata unaweza kuwa na flower vessel kwako, chupa moja ya plastic ukinunua 2 liter soda, unaikata Vizuri, unaweka nini, unaweka ile organic, unaweka flowers, and you'll have a very good balcony with a balcony garden.
shamba.
So it will be a roadmap ya kuonyesha the government how this 10 billion can motivate the waste pickers, na isikue ni it is the object of conflict in government institution, because we are conflicting with the 10 billion and leaving the people who are dying. Yes.
In the symposium, these waste innovators watakutana na policy makers, watakutana na sustainability champions from climate action and waste management. Let's talk about the panelists ambao wata address these issues kwa the panels forum, the people we are partnering with.
Okay, for the first panelist, kuna, let me start with the county government because it is our host. Thank you very much, the county, for giving us the charter hall, the venue, and also offering your people for the panelists. So why we have chosen the county as a form of one of the panelists ni hii kitu. County ndio inafanya everything. County ndio ina ensure that county is a waste management is a devolved function, as we all know. So waste being a devolved function, it is the county that regulates those people who are supposed to collect waste. And that's why we are saying if the county is on board, we can have, kama sahii tunaambiwa county inatumia 2015 ile green, hata watumii ya Green Nairobi. They are using the 2015 laws. So with the county, we can help them come up with a law that it will be accepted by both the waste polluter, waste pickers, and even themselves, even the company, because the county is the only that can help us kufanya hii extended producer responsibility ikue nini, ikue a dream come true. For NEMA, NEMA ndio regulators. NEMA ndio wanaweza wana register even a CBO, wana register CBO, ndio wana register a company. So what we are saying is that let us come have NEMA. Na kwa hii waste, hii idea yetu ya waste, kuna kitu ingine tunaita earn as you throw. Earn as you throw. Most people wanajua that waste is a pay as you throw policy. The polluter pays principle ya Kenya inasema unalipa kwa sababu ya kuthrow. But for us, we are saying that it is earn as you throw policy because we want the community to be earning as they throw. Kwa nini tunasema we segregate plastics kando? Ndio you get some a few pesa kidogo kwa hiyo plastic. When you do value addition to plastic, you'll get more money than collection. When you do composting with organics, you'll get more money. What about with diapers? Kama sisi kwa YGS, we are coming up with an incinerator. This incinerator is the end point that will make our model be a full closed loop that is turning waste into energy. Tulikuwa tunafikiria hivi, if we can collect diapers and we get 0.2 cents, those are 2 cents from diaper companies. So what about if you have 2 million diapers? At least tuko na 400,000. Itakuwa more than The collection fee that tuko nayo. So we'll have in NEMA because they are the regulators. They are the only people who can help us come up with this law. Yes.
We're having the Nairobi City County, we are having NEMA.
Yes.
That is the first panel.
Yes.
We want to discuss solutions.
Yes.
Come up with a policy yenye itakuwa ni community based. From pale juu hapo hivyo kwa community ndio hii takataka inatumika sana, consumption ina nini hapo hivyo.
Yes. Yes.
So if we are able to empower hapo hivyo policies zenye zina support hapo hao wenye wako hapo hivyo, then it's easier now to bring the industry leaders kuweza kutoa hii do yenye tunasema changenyi hata kama ni 0.02 percentage tukujua vile hii waste yenyu inakuwa ina circulate.
Yes. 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 Yes.
So who are other people wenye tuko nao ama other partners?
We have Optiven. Since I have been working with Optiven, and I am one of the waste consultant in Optiven. So Optiven is one of the company that will be on board because as we have said, kuna hii kitu tunaita net zero. Net zero ni ile ya kureduce the global temperatures to less than 1.5 degrees. So what we are saying is that every company must have their way to reduce their waste so that they can reduce the global temperatures. And I want to take an instance of the anaitwa Kenya Airways. Kenya Airways wako na a very good net zero. Why? They are doing every, ukikula kwa ndege, they take all this waste and they turn them into recyclable plates, vases, and this is what we are trying to do with Optiven. We'll also be having companies like Shofco, who are the key in urban development. Why we are bringing this Shofco to this event is why? Because United Nations said by 2050, 70% of the people will be living in urban areas. But in Kenya, urban areas, and mostly the Eastlands land, it is used by as dumpsters. Mahali Shofco wanafanya kazi sana. Ukienda sahii Mathare, huko ndio nini, illegal dump sites ziko. Ukienda Dandora, huko ndio illegal dump sites ziko.
Ziko.
But these people are the least in production of waste. Yeah.
Niko na swali. Kwanza pole sana kwa hao watu wa Kariobangi North for losing MCA Joel Munuve.
Yes.
It's a tough time for you people.
Yes.
But chenye nataka kukuuliza, nataka kujua ukiingia Dandora, juu hii ni place umekaa sana, umeingia KU, umesoma mambo ya urban planning, umegraduate, umerudi mtaa, ukiingia Dandora na unataka kuvisualize future ya huo mtaa, huu unaona nini?
Me, one of thing I see lost opportunity. I see lost hope. I see negligence and ignorance from the government. Naonaga watu wameachiliwa, watu wenye wanatumika tu for voting, watu wenye tu they are here to suffer.
What about in future? Unaona nini?
In future, one of thing I say, I want to put it here, I am going for MCA Kariobangi North. Mahali John Munuve ametuacha. And that guy was a good man. Alikuwa ameniambia atanipe 20,000 for the symposium. So sad that we lost mheshimiwa.
Sorry.
But I want to tell the people of Kariobangi. Kariobangi ndio kuna light industry. Light industry is where we can come up with machinery zenye zinaweza scrap plastic, zinaweza kufanya composting, zinaweza come up with textile. So if you give me that opportunity to be the next member of County Assembly wa Kariobangi, mimi sitakwambia ati nitawapatia bursary. Bursary naona hapa hata CBC kuna shida.
Manze.
Because it's an upside down task. Parents have no money, nothing will happen. CBC ni my fundamental right as a leader to give you. Kwa sababu hiyo ndio niliweka hapo for World Development Fund.
Si bursary ati nipee huyu ninyime huyu. Education should be free for all.
It should be free. Na si kitu yenye
Mi naamini hakuna mhesha anafaa kukuwa na bursary. Unafanyia nini bursary?
Unafanyia nini bursary?
Ucontrol mwenye atasoma, mwenye atapata na mwenye hatapata.
Imagine.
Bursary hata haifai kuwa ni pesa za watoto wa maskini.
Yes.
Hata hao matajiri kuvote.
Wapewe. Yes.
Na hata hao matajiri wanataka education.
Yes.
All these funds ziende ministry moja, watoto wote wasome.
Yes, hivyo ndio tulikuwa tunasema consolidate all the education fund into one kitty na kila mtu atasoma free. Si ati governor akuwe nayo, president ako nayo, and that is the way they steal our money. So Mimi sitaambililia watu wa Kariobangi at education. That is your compulsory right. I am a very good lobby person. I can lobby with companies. I can lobby with personnels, different personnels. I will lobby for Kariobangi people so that we can improve in our light industry. Light industry ndio kitu ya maana. Ndio tuweze ku come up with more creating jobs, green jobs hapo Kariobangi light industry, watu wasome bure. Kama Monuve amekufa kwa sababu ya school feeding program. What I want to say here in this TV is that hakuna mzazi mwenye anatakaga mtoto wake akakule na shilingi 5. If you may ask a lot of parents, and more so the women, they want to cook for their children at 12 and take for them lunch at 1. Kila mtu anataka kupika chakula aende apelekee mama mtoto wake Kwa shule, si kupatiana 5 bob.
Mtoto wake shule.
And this school feeding program, hata kama ina increase more people to continue with school na reduce school dropout, it is making a lot of people be poor.
We will organize another interview whereby we will talk about Kariobangi North and the things that are happening in Kariobangi North na vitu zenye Mhesh alikuwa anapigania before kufa kwake and all that. But saa hii tuko hapa hivi juu ya takataka na vile tunatengeneza takataka ikuwe pesa, tuache kutupa, tupende na tutaketake, si ndio?
Yes.
So tomorrow, ladies and gentlemen, 29th April at the Nairobi City County Charter Hall from 8 a.m. all the way to 3 p.m. Tutakuwa na exhibitions ambazo zitakuwa hapo hivyo kwa Waste Symposium. Tutakuwa na panel discussions vile ambavyo Deno, the CEO wa Youth Green Society, amesema. Tutakuwa na networking hapo hivyo. Kwa networking ndo tuta connect stakeholders driving Kenya's zero waste future, industry leaders, the county governments and authority kama NEMA na nyinyi hapo hivyo kwa community wenye ndo mna deal na hii waste, so that we can also talk about the extended producer responsibility. Hawa kampuni kubwa kubwa wako pia na mchango wao, wanafaa kutoa kitu ndo hii takataka yao ama waste yao wakuwa wametake responsibility, wako na wajibu wa kuensure that waste yao haijatapakaa alafu inaanza kukuwa na shida hapo hivyo. Tuongelee kuhusu vile ambavyo we can make the waste management system a circular economy, sio linear. Linear tumesema ni ile unaachia kila mtu jukumu la kukuangalia takataka yako, kusort takataka yako. Tunataka tuishi kwa mazingira fiti, na haya mazingira fiti bado hatuishi na njaa. Utapata watu wenye uokota takataka, just vile wakulima wa kofi ulia wao ndo ukuwa wamefilisika zaidi. Hebu angalia, piga angalia zako, piga taswira zako, utapata watu wenye uokota takataka, those people when you get their hands dirty are the poorest from Dandora, from any slums, and want to bring all of them together kesho tupata kuongelea kuhusu hizi.